Sawa, moja kati ya quotation ambazo zimenukuliwa kwenye kitabu cha Mzee Mkapa kinasema kwenye uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi ambao ulihusishwa hapa kwetu Tanzania, Mheshimiwa Mkapa anasema alikuja kugundua kwamba wagombea wenzake ama waliokuwa wapinzani wake walikuwa wepesi sana. Akamtaja mzee Lipumba, akamtaja mzee Mrema, lakini pia akamtaja na mzee Cheyo. Labda wewe unakumbuka nini kwenye ile tukio la uchaguzi wa kwanza wa vyama vingi hasa ambao ulimhusisha Mheshimiwa Mkapa, ulimhusisha Mheshimiwa Mrema na Mheshimiwa Cheyo?
Sina kumbukumbu tofauti na hiyo. Yaani yeye ametumia muda mrefu kupitia matukio hayo, ametumia akili yake na muda mrefu kupitia kila tu. Sasa mimi leo ninakumbuka, sina ninachokumbuka zaidi ya hicho kilichoandikwa. Narudia kushauri, someni yaliyomo kwenye kitabu hicho, someni yaliyomo. Uandishi wa kitabu ni kazi kubwa, kinafanyiwa research kwa makini sana, halafu kinaangaliwa na watu wengine, sio mtu mmoja tu, sio kama mtu anayeandika gazeti anaandika tu halafu anachapisha. Hapana, kitabu kinahusia watu wengi. Kwa hiyo mimi nasema wewe soma na wengine wote wasome kitabu kilichomo na wazingatie yaliyomo. Kwako mtangazaji.
Sawa, wewe ulishawahi kufikiria kuandika kitabu chako?
Ndiyo, nimeshaandika, sio nimefikiria, ni viko vitabu viko tu, naenda bookshop utavikuta. Vingi, sio kimoja.